Serikali ya mkoa wa Tabora imemwagiza mmiliki wa kiwanda cha nyuzi kuanza kununua zao la pamba kwa bei ya juu ili kuwashawishi wakulima wa zao hilo wasiuze pamba nje ya mkoa wa Tabora. Pendo Salu anaarifu kutoka mkoani Tabora.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwaagiza viongozi wa mkoa wa Tabora kuhakikisha wanakuwa na viwanda. Tayari kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa imeanza mikakati ya kuwaagiza wawekezaji wa mkoa huu.
Na kwamba utakwenda pia katika hali ya ushindani kuona kwamba kunakuwa kuna ubora wa mali zinazozalishwa hapa, kwa maana zile products za kiwanda hiki, lakini utafika mahali pia utaangalia kwamba bei unaotoa ni bei ambayo inaweza ikashindana kwenye soko. Serikali inajua wajibu wake, na kama tutahitaji pamba hapa na wananchi wetu wakaambia kwamba watapata bei nzuri, kuna haja hata kupiga tarumbeta. Watu watajua tu kwamba jamani, tukienda pale tutapata shilingi 1500. Bei elekezi ilikuwa shilingi 1100.
Akipandisha bei pamba hiyo akanunua kwa bei nzuri, lazima wakulima wote wa Igunga, Nzega wataleta pamba kwenye eneo hili. Lakini niwaombe sana wakulima wajitahidi sana. Nyuma kule tulikuwa tunasikia pamba kutoka Igunga chafu, lakini tumeambiwa safari hii tunaongoza kwa kuzalisha pamba safi.
Hata hivyo, mwekezaji wa kiwanda cha nyuzi Avesh Rajan amesema yuko tayari kuunga mkono serikali ya awamu ya tano, serikali ya viwanda.
I've come back because the president's vision is to industrialization, and now it's a level playing field so that we can literally move towards industrialization. This textile factory will work if we literally control the ports, if we manage our importations and literally levy the duties and all that. If it is, this becomes a very viable.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.